Mkuu wa wilaya ya Muleba mkoani Kagera Richard Ruyango ameliagiza jeshi la polisi wilayani humo kuwachukulia hatua za kisheria madereva wote wanaoendesha pikipiki za abiria maarufu kama bodaboda ambao bado hawajapata mafunzo ili kuepusha ajali za mara kwa mara. Agizo hilo la Ruyango linafuatia baadhi ya waendesha pikipiki za abiria wilayani humo kususia mafunzo kuhusiana na sheria za usalama barabarani. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka mkoani Kagera.
300 zikiwa zimeegeshwa nje ya ukumbi wa mafunzo ya usalama barabarani katika wilaya ya Muleba, lakini ndani ya mafunzo hayo washiriki zaidi ya 600 hufanya shughuli za kubeba abiria maarufu kama bodaboda bila ya kuwa na leseni. Kingine cha kushangaza, licha ya mafunzo hayo kutolewa bure bileshi na taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Future World Vocational Institute katika mpango unaojulikana kama Bodaboda Elimu Tanzania, nje bado kuna kundi kubwa la waendesha pikipiki za abiria wilayani humo ambao wametia ngumu kushiriki katika mafunzo hayo, jambo linalomshangaza mratibu wa mafunzo hayo Frank Boma.
Bodaboda waliohudhuria mafunzo haya ni wachache, wanaofanya kazi ya kusafisha abiria kibiashara ni wachache sana. Wamebaki tu kuhudhuria mafunzo. Watu wengine binafsi wanaendesha vyombo vyao kwenda sokoni, ambaye kwa wiki anaweza akaendesha mara moja au mara mbili, riski yake ni ndogo kuliko huyu mtu wa bodaboda ambaye muda wote yeye yuko barabarani.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Muleba Richard Ruyango analitaka jeshi la polisi wilayani humo kuwaondoa waendesha pikipiki za abiria wote ambao bado hawajapata mafunzo ya usalama barabarani.
Mimi lazima niwaambie hili kwa shali noti kwa wale wote ambao wakuhudhuria mafunzo yaliyoletwa hapa wakagoma kuja, hizo pikipiki tunazisisi, hawataziendesha kwenye barabara Muleba.
Baadhi ya waendesha pikipiki za abiria wilayani humo wamekiri kutohudhuria mafunzo hayo kwa vile hawakupata taarifa sahihi.
Lakini pale walikuwa wanatangaza kwamba mafunzo ni bure, tukawa tumeenda, lakini tulipofika kule wakawa na fomu wanauza shilingi 3,000 fomu, nalipia fomu shilingi 3,000 nilichukua. Ukishamaliza hayo yote unalipia 53,000 ya kupata nini? Leseni. Sasa mimi hela ikawa imekosa, ikawa imetoka.
Sasa kwa kuwa vile vitu vingine vinahitaji gharama, hujajipanga. Siku ukijipanga unafanyaje? Unakamilisha hivyo vitu. Ushanielewa? Lakini sasa sisi kinachotuuma ni kwamba tunaleta mafunzo bure, alafu stili mtu afanyeje? Hayahudhurii. Na sisi tunaamini kabisa cheti akifanyi mtu asipate ajali. Kinachofanya usipate ajali ni nini? Elimu. Sio hivyo? Unapata knowledge.
Mafunzo hayo yanaendeshwa katika kila tarafa ya wilaya ya Muleba, ambapo katika tarafa ya Muleba pekee jumla ya wahitimu 600 wamepatiwa vyeti vyao na kutakiwa kukamilisha taratibu za kupata leseni. Charles Mwebea, TBC, Muleba, Kagera.